Ukiwasha hii phantom bado mashine haijawashwa, ndio maana hivi. Ukiwasha hii phantom, tutawasha mashine. Ukiwasha hii phantom itakuonyesha alama hapa kwamba imeruhusu kupitisha chochote huko kwenye sauti, ndio inaweza kurekodi. Hii namba moja au yote namba mbili, ambayo phantom yake pia ni hii. Ukibonyeza hapo namba mbili, phantom yake ni hii, hii inakuwa hapo imezimwa. Hata kama ikiwa on, kwa sababu haina kitu, haiwezi kufanya chochote wala kuharibu chochote. Namba mbili, namba tatu, namba nne.
Namba nne.
Hii hapa ni ya master sauti za hizi speaker.
Ndio.
Hii na hii. Hii hapa ni ya phone. Kwa hiyo ukitaka kurekodi unatumia phone, unataka kusikiliza labda kuna muziki au kuna kitu kingine unasikiliza unajazia juu yake. Unatumia hapa, unaweka phone. Pini ya phone.
Ndio.
Sasa kwa tumemaliza kwa hapa. Hii ni inategemea na vocal ambayo inaingia, lakini haina umuhimu sana. Kuna mtu unakuta ana vocal yake inakuwa ina nguvu zaidi, ama ina tuseme, yani unajua kuna zile vocal fulani hivi kuna watu wana punch. Kwa hiyo unaweza ukapiga hii kidogo inapunguza yale makali ya nini ya vocal.
Kwa mfano, tuseme unavyosema kupunguza vocal, hii ina maana kwamba inapunguza noise.
Ah, so noise. Tunaposemelea punch, kuna msanii ana punch.
Inapunguza nini?
Kwa sauti yake ikiingia huenda i distort.
Ikaleta mkwaruzo.
Distort. Kwa yani distort, sauti yenyewe ina distort, yani ikiingia ina distort.
Idistort kwanza, kudistort.
Huyo kuna mtu akiimba ana punch, ila hainaga umuhimu sana kwa sababu balance yake ya vocal ni hii, kupunguza na kuongeza.
Hapo hapo. Okay, nakupata, nimekupata.
Ila haina nini sana, haina umuhimu sana, lakini issue hii ni hiyo hapa.
Hazina umuhimu sana kwa sababu okay, tutauliza swali lingine ambalo hizi pia tunazikuta katika mixer ile pale.
Mixer. Hizi hapa, hiyo mixer sio sawa.
Tuseme hii ni sawa na mixer.
Ni sawa na mixer lakini sio sawa.
Sio sawa. Kwa maana hii kazi yake na hii ni kuruhusu, kwa sababu na ile ina phantom pia.
Ina phantom pia. Hiyo unaweza kurekodi. Hiyo inafanya vitu vingi kuliko hii.
Of course.
Ndio nakwambia bado sio sawa.
Asante, umenijibu, umenijibu.
Inafanya vitu vingi kuliko hii hapa.
Hiyo, umenijibu, umenijibu. Naam, tuendelee.
Sawa. Tunakuja sasa huku nyuma ya hii sound card.
Ngoja nishikilie.
Hii sound card ina njia nne. Sawa. Za nini? Za speaker. Njia mbili zina pini hizi ambazo ni hizi. Alafu njia zingine mbili ndio kama hizi hapa.
Ambao mwenzie ni huyu. Si ndivyo?
Hizi ni hizi, lakini sasa huwezi kuunga wala ziungu, ila ndio ziko hivi zinaingia pini ndefu ambayo iko moja kwa moja.
Ndio. Hii inaingia pin jack ndogo. Okay.
Ukifungua hapo inakuonyesha ilivyo.
Unakutana nazo. Sawa sawa.
Unaona ilivyo? Iko tofauti na hiyo. Unaona? Na njia hizo mbili. Alafu ni hizi zinaingia pini zile kama design kama hii.
Female.
Design kama hii
Ndio.
ndio zinazoingia hapo. Hii ina njia tofauti na kuna hizi pia. Bado kuna hizi hapa pia zote zinafanya kazi. Kuna hadi za redio kwa niaba ya hizo, ukiamua kuunga hata redio hapo unaunga.
Kwa niaba ya hawa.
Kuna njia hizi hapa pia.
Unaunga.
Kuna
Inategemea na pin ambazo unazitumia, ulizo nazo pia.
pini ambazo unazotumia ulizo nazo.
Jamani.
Hizo zote ni zinafanya kazi
Moja.
Kwa ajili ya output ya sound, sio?
ya sound.
Okay.
Kuna insert
Hii hapa hiyo bana haitumikagi sana kwa masuala ya nini haya, yani sasa una mambo mengi hayo.
haitumiki. Kwa sisi tunatakiwa tufahamu hivi vitu ambavyo
Ufahamu hivi ambavyo unatakiwa unatumia.
okay.
Lakini hivi ukiambiwa sasa wewe tuchukue miwaya hapa tuunge, unafanyia nini hapa?
Hamna chochote kingine zaidi. Muhimu ni hizi
Lakini zina kazi yake ambayo zimekaa pale.
zimekaa, lakini sasa kazi hiyo wewe huwezi, huna.
Okay, sawa.
Huna kwa sababu spika zako wewe ni mbili. Sawa? Spika zako ni hizi mbili, huna spika nne. Ukisema hapo uanze kuunga, hizi ni njia tu pia kama hizi. Sasa hapo ukiwa na spika nyingi, hii unaweza kuitumia kama, yani unaweza kuitumia kutumia spika zikawa tofauti tofauti.
Sawa sawa. Haya.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo, ina maana hizi sound card si lazima zitumie monitor speaker, unaweza ukatumia speaker za aina nyingine. Okay,
Unaweka hapo.
sawa.
Hiyo ni Behringer upande wa hiyo kitu.
Behringer ni nini? Behringer ni kampuni ni
Ni kampuni
Hiyo sio ya huku ni
ya huko sasa mimi ndio nishachanganya sasa.
sawa sawa.
Ndio.
Tumeelewa.
Alafu kutoka hapo nakuja kwenye jambo hili la nini? La tuwashe mashine. Tuwashe mashine sasa tuone ufanyaji kazi wa hizi sound card na
Na mashine.
mashine.
Sawa. Mashine ni application au ni ile pale?
Mashine ni hiyo kompyuta. Ndio tunataka mashine.
Na hiki pia
Hichi kifaa ni kiungo cha kutumia vocal. Kwamba hii hapa.
tube microphone power supply.
Kwamba hii inafanya unapata vocal nzuri.
Okay.
Wengi ambao wanatumia, kuna mtu anatumia moja kwa moja, sio lazima utumie hii. Ila kwa mtu ambaye unataka vocal nzuri unatumia.
Lazima utumie.
Lakini haina umuhimu sana nayo pia, kwa sababu utakapoiwasha hapo, hizi tayari ziko sawa sawa, haina haja.
Kwa hiyo sasa hivi utakapoiwasha hautoitumia.
Hizi zote ziko sawa. Hii iache hapa hapa ilipo na hii iache hapa hapa ilipo na 0 dB, hii iache huku ilipo.
Ambayo kuna 0 dB. Sawa sawa.
Na hapa sulusi nyuma ina hizi njia za kupitishia hiyo.
Nyuma
Kuna input na output.
na kuna kuwasha na kuzima.
Na kuna kuwasha na kuzima.
Sawa. Asante. Mimi nimeelewa. Hapa ndio.
Hizi zimechukuliwa hapa, sio ndio hizi.
Ndio hizi hapa, sio hapa chini. Yes. Kwa hiyo ile kutoka pale kuja hapa.
Hii hiyo mic, hizi speaker zote zinakuwa ni powered za studio.
Hii ni powered au ni hizi? Okay. Powered, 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 powered. Gari.
Yes. Tuendelee.
Si nimeulizia masuala ya powered. Najua maana yake?
Powered, hapana.
Ndio utakiwa tuulize. Kuna vitu vingine ambavyo hata kama mtu na idea navyo, ukiuliza usitoke patupu.
Okay.
Powered inamaanisha kwamba ni za kutumia moja kwa moja umeme, au kuna zingine ambazo zinatumia hii, yani ukichomeka hapa moto unamsupply kabisa hapa.
Direct.
Kwa hiyo hii moja kwa moja lazima uchomeke umeme.
Hapana, uchomeke utumie kwenye umeme.
Okay.
Sawa sawa. So kama zile kompyuta za speaker za kawaida.
Ni kawaida.
Autoplay.
Naam, twende sehemu ya pili.
Ya pili au tumeelewa jamani?